Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So we are continuing with our sessions. However, I'm taking a different route right now. We are supposed to study Surah Al-Hujurat and we take some lessons from that surah and apply in our real life. We have done some few verses, around 6-7 verses. That surah contains 17 verses. However, when we are doing those verses, I saw mostly from your side, boys, you don't want to change. And you don't want to change for a number of reasons. So girls, I'm continuing with the same program. I detour a bit, came back because I see some changes with them, but with you, not yet. Am I supposed to blame you? No. Because there are many reasons behind when people are not changing. There are many reasons behind when people are not changing. One of the major reason is sinful life. Is what? Maybe you are so used to your sinful life, sins are preventing you from changing. That could be a reason. You know a ship, right? When it wants to dock, you know the meaning of dock? Yeah? Dock. Meli ikitaka kupaki inafanya kitu gani ili ipaki? Eh? Instructions gani? What is the major thing which cause meli iweze kupaki na kusimama? Inashusha nini? Nanga. Anchor. You know anchor, yeah? Anchor, to anchor means something which holds you. Right? Na sisi pia tuna nanga zetu zimetushika hivi mpaka meli zetu zisiweze kurudi, kuondoka. One of the nanga is a sinful life. Second reason why people don't change, because even if you have a sinful life, if you realize, you can still change if you want. If second reason means people don't want to change. Second reason is what? People don't want. First major reason, sinful life. There are those people who can, this is sinful life, it's not correct, I want to change. Still they change. Now, ile if you want, ndio maana kuondoa nanga, you lift your anchor. Now today we'll talk about some few verses. Open Quran, Surah Al-Zumar, chapter 39, Surah Al-Zumar, chapter 39, verse 53. Surah Al-Zumar, chapter 39, verse 53. Shayona? Okay. Read. Aya, mshaiona? Aloiona nani? Mwambie wenzako page gani? Which page? You saw it? Yeah? Haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Loud. Loud. Repeat again. Eh?
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة
Repeat again. Read. Mbona mnaogopa?
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم.
Look, pamoja. A'udhu, I said a'udhu bil loud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله.
Again. Mbona msomi huko? You don't know how to read? Share. Share Quran with him.
يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله.
Again.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Again.
يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Again. Mpaka I see alignment. Again. Yes.
One person should read, then the rest of us should.
Okay, do it. I don't mind. But I want everyone to read pamoja.
يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
إنه هو الغفور الرحيم.
إنه هو الغفور الرحيم.
Again. Yeah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Now this verse, Allah talks, look the way how it starts. Qul. Qul ya. Qul means what? Who is being told say? Prophet. To whom? To whom? Servants. Whose servant? Allah. And the word servant, not in a sense of our life, huyu mtumwa wangu, not in that sense. My people who are obeying me, who are supposed to obey me, Allah is telling us. Which people? Alladhina?
أسرفوا على أنفسهم.
Those who have asrafu. You know the meaning of asrafu? Israf. Those who have transgressed. Those who have transgressed against what? Ala wale ambao Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, sema enyi waja wangu ambao mmedhulumu nafsi zenu, enyi ambao mmedhulumu waja wangu. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, waambie hawa waja wangu waloteleza teleza, ambao nanga zao zimewashika zikawafanya nafsi zao pia zipotee. Endelea, anasema nini?
لا تقنطوا من رحمة الله.
La, what does it mean? Msikate tamaa. Don't despair on rahma of Allah. Continue.
الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور.
Sasa unataka Mungu aina gani? Anakubembeleza, Sahad, Sahad, Badilika mwanangu. Anakubembeleza Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu we nani we? Your actions, that's what speaks. Mwenyezi Mungu anakubembeleza, usikate tamaa mje wangu. Haya, umeteleza teleza, Iblisi alikushika, mimi naweza nikakusamehe, rudi kwangu, naweza kusamehe madhambi yako yote nitasamehe. Kwa sababu nini? Anaishia vipi? Inna Allah mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Lakini unataka Mungu wako nani? Manchester, ambaye hakusamehe wala kuhurumia. Mwenye huruma na mwenye kusamehe unamwacha. Hizo ndo akili zetu. Go to another verse, Surah Al-Hadid chapter 57 verse 16. Surah Al-Hadid chapter 57 verse 16. 16. Shaiona? Haya, someni.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wait, wait. Have you noticed yourself? A'udhu billahi wote kwa pamoja. Bismillah wote kwa pamoja. Inapoanza haya wengine wanaogopa. This shows our relation with Quran is so bad that we can't even read properly because we don't read. Nasubiri mpaka Ramadhani ije. I want you to read louder, even if you're making mistakes. Better do mistakes, but you're learning. Loud.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
So alam yani lilladhina amanu, haujafika wakati sasa kwa wale ambao wenye kuamini to do what? An takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, kuingiza uoga, upole, submissiveness, khushu katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Then he continues, wama nazzala min alhaq, anaelezea Mwenyezi Mungu hakuteremsha kabla yenu isipokuwa kilichokuwa cha haki. Then wala yakunu kalladhina utul kitab, wala msiwe kama wale ambao walipewa kitabu. Kina nani walipewa kitabu? Kina nani? Manaswara, Mayahudi kabla yetu wao pia walipewa kitabu. Mwenyezi Mungu anatuambia sasa, nyinyi tushakupeni kitabu, haijakuja wakati sasa nyinyi muamini, mjishushe? Au mnataka kuwa kama wale ambao tuliwapa kitabu zamani wakafanya nini? Fatwala alaihim, then fatwala, muda mrefu ukapita, sawa, bila wao kujishusha. Wamepewa kitabu, Mwenyezi Mungu anawaambia kuwa mtu mzuri, usiongope, usiwe jeuri. Wao wanacho kile kitabu kama sisi tulivyokuwa nacho, eh? Lakini hatukielewi, hatukisomi, hatufuati. What happened? Then Allah said faqasat qulubuhum. Faqasat because they were not following, they were not obeying, they were not submissive. Nyoyo zao zikawa ngumu, nyoyo zao zikawa ngumu. In what sense? Means kile anachoambiwa halainiki, kile anachoambiwa halainiki kutaka kubadilika. Naambiwa hii hapa uongo, Fuata hii hapa, yeye yuko vile vile, tena pengine sio vile vile, anazidi kuwa mbaya zaidi, moyo unazidi kuwa mgumu na mgumu kila siku zinavyoenda. Wakathira minhum, unajua kwa nini moyo wao umekuwa mgumu na unataka kubadilika? Kwa sababu wengi wao walikuwa mafasiq, fasiqun. Fasiq manake nani? Mtu ambaye sio mtiifu, disobedient. Do you understand? Allah tells you, change, I will forgive you. In another verse, he's saying, you know what? I gave you the book like people before you. People before you, they read the book, but they were not changing. Why they were not changing? Because their heart becomes hardened. Why hearts becomes hardened? By not believing what your Lord is telling you. So you may message of your verse. Let's go to Surah Tawbah, chapter 9, verse 24. Chapter 9, verse 24. Chapter 9, verse 24. Haya, someni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد نصركم الله في
Again. Kul.
كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال
Hudhaifa, soma kwa sauti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Now Allah tells you, if in kana aba'ukum, if you think your fathers, wa abna'ukum, and your sons, wa ikhwatukum, and your brothers, brothers in a sense that your siblings, come male and female here, your brothers and sisters, wa azwajukum, and your wives, wa ashiratukum, and your relatives, wa amwal, and your wealth. So Allah tells us, anataja category zote. If you think baba yako, sijui mama yako, ndugu zako, biashara zako ni bora kuliko ahabbu ilaykum min Allah wa rasuluh, is something which is dear to you than Allah, than His Prophet, something which is better for you than what? Wa jihad fi sabilillah, then you to struggle and strive. Jihadi, kujitahidi. Jihadi doesn't mean kupigana. Jitihada, kupigana ni qatl. Sema sisi tunatafsiri tu ile jihadi, kupigana ni moja kujitahidi, but siku zote tunafikiri jihadi ni kupigana tu. No, kufanya jitihada yako katika njia ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndio jihadi. Sasa Mwenyezi Mungu anakuambia ukiona hivi vitu vyote hivi ni bora kuliko Mwenyezi Mungu, kuliko mtume, kuliko jitihada yako katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi subiri kitachokukuta. Nao anakuwa mkali, subiri kitachokukuta. Kwa nini? Anasema kwa sababu inna Allaha wallahu la yahdi alqawma fasiqin, Allah will never guide Those people who are transgressors, who are disobedient, who don't want to change. Huko nakubembeleza ubadilike. I told you when I started the lecture, I said there are some people do not change because of what? Sinful life. And those who realize they're in sinful life and still if they don't want to change, they will never change. Umeelewa? Hapa Allah ana emphasize, you know what? Baba yako, mamako, mke wako, watoto wako, mali zako zote ni upuuzi zidi yangu mimi, lakini wewe kama unavipenda kuliko mimi, unavipenda kuliko kufuata mafundisho ya Mtume, unavipenda kuliko kufanya jitihada katika njia yake, basi subiri. Kwa nini anakwambia subiri? Subiri siku utaurudi kwangu, nitakutupa kwenye moto, kwa sababu siwezi kumuongoza mtu. Mwenyezi Mungu anasema siwezi kumuongoza mtu ambaye hataki, nimempa uhuru wake. Kwa hiyo uongofu ni choice yako. Uongofu ni nini? Choice yako. When Allah said he cannot guide those who don't want, that's what it means. We lazima utake. Lakini tunapenda kumsingizia Mwenyezi Mungu mambo mengi. Ah, Mwenyezi Mungu hajanijalia bwana, ndo nilivyo. Unamsingizia Mwenyezi Mungu uongo. Very simple. Break time. Kama mjaenda kuja line pale kwenda kulipa pesa kwa chakula mtapata. Nenda leo kasimame tu kiangalie, alafu ushibe. Nenda kakiangalie usimame tu alafu ushibe tuone. You have to take out your money and take the food and eat. Why there you can do? Because nafsi, nafsi, nafsi. Mwenye kuipenda nafsi yake, including myself, sisi wote ni wanafiki. Kwa sababu katika mambo yako ya nafsi utafanya, mambo ya Mwenyezi Mungu utafanya. That's the reason why we Muslims, we are many right now, billions, around 2 billion out of 6 billion people in the world. Bado sisi ni madhalili. Lakini wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufika hata 300,000, lakini walikuwa juu. Wali struggle, walikuwa kweli. Katika maisha yetu Uislamu haupo. Uislamu baki kwenye kanzu, tuna uongo uongo kuswali hapo basi. Nasema uongo, ibada zetu za uongo. If you want to see ibada zako za uongo, angalia muamala wako ukiwa peke yako. Angalia dhulma unavyowafanyia wenzako, mzazi wako, kama mwalimu wanafunzi, kama wanafunzi walimu, ndio tulivyo. Wala usitaki kujidanganya. That's the reality. Allah is talking to you. Mnadanganyana, ah, hamna, hamna, hiyo sio dini. Subiri, nakwambia subiri, utakuja kuona dini ilikuwa kitu gani. Nadhani kuswali kwako. Go and find the verses of ahsarun today. Wale watu ambao wenye hasara ni watu gani? Ni watu ambao watakuja na sijda hilo motoni, ingia huko. Atakuja na mahija 50, ingia huko. Katua mazaka, naambia ingia huko, kwa sababu amali zao siku hiyo, siku ya Kiyama, zitapeperusha, zitakuwa kama mavumbi, because they were never truthful, they were liars. Na Mwenyezi Mungu siku zote atatupima siku ya Kiyama, sio kwa amali zetu, atatupima kwa ukweli wetu. And I'll show you the verses inshallah Wednesday. What will Allah be looking in the day of judgment? Your ikhlas. I'll show you the verses of the Quran. Lakini tunasoma kila siku tunajidanganya, ah, nimeswali leo nimeingia peponi. Thubutu. With that, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.